Rais wa Msumbiji Daniel Chapo yupo nchini Tanzania kwa ziara maalum, ambapo siku ya leo amewasili visiwani Zanzibar kwa ziara maalum, ambapo alianza Ikulu visiwani Zanzibar kwa kuonana na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, na kisha kuelekea Fumba visiwani humo, ambapo ametembelea mamlaka ya usimamizi wa Bahari Kuu Deep Sea na kufahamishwa namna Tanzania na Msumbiji zinavyofanya kazi pamoja na mipango mikakati ya kushirikiana kwa nchi hizo mbili. Naye mkurugenzi Emmanuel Sweke amemfahamisha Rais wa Msumbiji kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakamilisha bandari ya uvuvi itakayoimarisha ushirikiano.
E queria concordar com as áreas de cooperação que o nosso diretor aqui citou, principalmente começando pela formação do capital humano, troca de experiência entre os dois países.
Nikubaliane na maeneo yote yaliyopendekezwa ya ushirikiano, ukianzia na ushirikiano katika rasilimali watu ambapo tunahitaji mafunzo ya pamoja na kubadilishana uzoefu.
A segunda área é investimento em infraestruturas para a área de pesca.
Na eneo la pili ikiwa ni uwekezaji katika miundombinu ya uvuvi,
como os portos de pesca,
mfano bahari za uvuvi,
e também a troca de informação sobre a tecnologia,
lakini pia kushirikishana uzoefu kuhusu teknolojia ya uvuvi,
que é muito importante entre os nossos dois países.
Ni jambo la msingi na muhimu sana kwa nchi zetu mbili.
E como disse muito bem o nosso ministro dos Estrangeiros,
Na kama alivyosema waziri wa mambo ya nje kwamba wizara zote zilizotajwa, iwe za uchumi wa bluu, iwe ni kilimo, ni uvuvi, ni ufugaji, zote kwenye mashirika hayo ya kimataifa zinachukuliwa kama eneo moja.
Mas é importante que cada uma das áreas seja separada para se concentrar especificamente em cada área.
Lakini kwetu sisi tunaona ni muhimu sana kila eneo liwe na mamlaka yake ili tuweze kikamilifu kutumia vizuri rasilimali za eneo la kila sekta.
Por isso, para nós em Moçambique é uma área, mas cada área depois tem uma Secretaria de Estado que se dedica especificamente à pesca, à economia azul e também à agricultura.
Na ndio maana hata kwetu kule Msumbiji kila sekta ina kiongozi wake wa nchi anayeshughulika na hilo eneo.
E vamos continuar a cooperar.
Na tutaendelea kushirikiana.
O nosso ministro dos Negócios Estrangeiros já percebeu a mensagem.
Nadhani waziri wa mambo ya nje ameshaelewa ujumbe au ameshafikisha ujumbe.
Até parece um ministro moçambicano.
Unajua anafanana na waziri wa Jamhuri ya Msumbiji. Mimi na dada yangu Rais Samia Suluhu Hassan hatuna kazi nyingine zaidi ya kuwaomba wao matokeo ya kazi.
Já ninguém vai dormir.
Na hakuna atakayelala.
Tanzania na Msumbiji tunafanana katika hali ya maendeleo ya uvuvi. Kwa hiyo tuna upungufu kwanza wa kuwa na meli za kitaifa ambazo zitafanya uvuvi, lakini pia miundombinu. Na hapa Mheshimiwa Rais, napenda kutaarifu kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anakamilisha kujenga bandari ya uvuvi Kilwa Masoko, ambapo ni nautical miles 102 kutoka kwenye bandari hiyo kwenda Msumbiji, sawa na kilomita 180. Kwa hiyo upo umuhimu wa kushirikiana kati ya Tanzania na Msumbiji kutumia hii bandari ili kwa pamoja tuweze kufaidika na rasilimali ambayo tumejaliwa. Ipo hatari kama Tanzania na Msumbiji, pengine na Kenya na Somalia ambao tunafanana uvuvi, tusipokuwa pamoja katika kufanya majadiliano, tutashindwa kupata kiwango cha kutosha cha samaki kuweza kutosheleza mahitaji yetu ya chakula, lakini pia na kuwekeza kuwa na viwanda na kuchangia katika pato.